I have one something I want to tell you from my heart. If you let.
Okay. Tell me.
Niachie.
Hao wamesafirisha msiba.
Bora hata angesafirisha. Sijakuta mtu yoyote pale nyumbani.
Mwanangu, ni kipi ambacho uelewi? Lakini nini mwanangu?
Sio kosa, sio kosa langu, sio kosa, sio kosa, sio kosa langu.
Hodi.
Karibu.
Asante. Marahaba, jambo.
Karibu tu.
Asante Cassandra, mambo?
Poa, mzima.
Ya, mimi mzima.
Karibu.
Ah, mimi sio mkaaji sana. Nilikuwa nataka tu nikuone kwa sababu nijaribu kupigia upatikani simu.
Simu yangu ilizima.
Haja moyo wangu tayari imetimia, nataka tu kukuona. Mimi naomba niondoke.
Tunaishia nje. Karibu basi hata ndani.
Lakini kuna sehemu na wapi.
Jamani, karibu unywe hata maji tu afuende.
Basi sawa.
Sawa.
Ah, mama mto. Oya, mali safi.
Ndio umefanya nini sasa?
Vipi mke wangu?
Nini maana ya kupanga wote? Umetoka hapo umeenda kumkatia love ticket. Ameondoka, tunampata wapi?
Lakini mke wangu, sio kosa langu.
Huoni kosa lako eh? Huoni? Tumepanga vizuri, wewe umetoka hapa umeenda kumkatia tiketi. Haya. Tunampata wapi? Yaani nimepambana nikaona ndoto zile za kumiliki hizi mali zimeteketea zote.
Vipi mali safi ya makalanta?
Mimi naomba.
Ufanyaje? Ikatosanga ikatosanga. Chuya chuya. Wewe mama mtu. Mimi na shida naye mara moja.
Sandra.
Wewe wewe. Hapo unatafuta nini? Umeingia kwenye anga zangu, umeingia kwenye utawala wangu. Umenielewa? Hapo unatafuta nini kwa mali safi yangu? Mwanangu, afu umeingia choo cha kike hapa. Umeingia kwenye anga zangu. Unatafuta nini?
Sikia Makolonto, mimi sikufahamu wewe. Cassandra. Kwa heri.
Subiri kwanza.
Mimi nimefanya hivyo kwa sababu chuo kimekaribia kufunguliwa. Lakini halijaharibika jambo. Tumsubiri wakati wa field. Tutaendeleza na mpango wetu.
Au lilikuwa lako na mdogo wako? Unidanganya afu mwisho wa siku aondoke, si ndio?
Hapana, sijakusudia hivyo. Mimi na wewe lengo ni moja. Kwa hiyo siwezi kukusaliti hata siku moja.
Lakini umekosea.
Basi nisamehe mke wangu. Si ndivyo? Nisamehe bwana, usinune.
Kwanza.
Usinune basi. Usiona nuna baby, usiona chuna wewe. Tabasamu nipate furaha. Tabasamu nipate furaha. Usiona nuna baby, usiona chuna wewe.
Basi sawa.
Mimi heshima mbele ya mgeni wangu.
Huyo bwana ni mgeni wako wewe. Huyo bwana yani unapanga ni mgeni wako, si ndio?
Huyo bwana mimi namjua, huyo ni Mokani. Ana mdogo wake mdogo mdogo. Afu hapo mimi namjua Bon Town kitambo. Yaani usinipangilie mimi eti wewe ndugu, si ndugu yako, si nani yako, si mgeni wako, usinipangilie mimi. Umenielewa?
Makolonjo. Makolonjo. Sawa basi. Mimi wewe ni mtoto wa mjomba. Namaanisha kwamba ni binamu yangu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Eti Mokani ni ndugu yangu, binamu yangu, ni maanisha ni mtoto wa mjomba. Huyo mtoto wako wa mjomba. Oa. Usinipande kichwani. Huyo ni mtoto wa mjomba wako huyo. Huyo ni mtoto wa mjomba wako. Oa. Sikiliza. Huyo sio mtoto wa mjomba wako wala nini, usinipangilie kwamba ni mtoto wa mjomba wako. Tazingua vibaya mno. Oa bwana.
Tulia basi wewe. Kwani ndugu zangu wote unawajua? Eh? Unajua ndugu zangu wote wewe? Nisikilize. Kumbuka kwamba hatujatambulishana sehemu yoyote. Hamna mtu yoyote anayekufahamu kwenye ukoo wangu tofauti na mimi. Sasa unapopaniki hivyo unanikosea.
Nisikilize mwanamke. Usinipande kichwani. Nitakuja kuzingua hapa. Nitakuja kutia mtu
Wewe basi babangu. Eh! Alafu mimi unajua kabisa kwamba mimi nakupenda, alafu unaanza kutukana tukanana hapa ndio nini sasa? Kwani uniamini baby?
Ah, mimi nakuamini 100%, sema sasa unazingua. Mimi najua wewe jamaa labda unanichiti naye.
Hamna bwana, mimi siwezi kukuchiti. Alafu mimi kuchiti kwa huyo tena? Hapana, mimi huyo ni ndugu yangu tu.
Sasa ukiniambia swala la ndugu yako, wewe ndugu na Mokani nimeuanza lini?
Mimi Mokani ni ndugu yangu tu toka kitambo sana. Sema sijawahi tu kutambulisha.
Eh. Kumbe ni ndugu yako. Kwa mimi niamini ni ndugu yako. Ah.
Alafu kitu kingine, yani ulivyokuja kumekasirika umenishtua.
Kweli eh?
Hey, na ulivyo mzuri kipaniki hivi. Ndo kabisa unaharibikia. Sasa nisikilize mai wangu. Wewe naomba urudi nyumbani alafu mimi niongee na mgeni wangu hapa Mokani. Alafu nitakutafuta.
Utanitafuta. Kwa utatokea Mageto. Mageto boy.
Sasa hivi dakika hizi.
Dakika 5.
Sasa ukitoka hapa pitia sokoni. Kapitie muhogo. Karanga. Usisahau nazi.
Mambo yote yale.
Uende navyo nyumbani.
Wow.
Ukiwa umenisubiria, kwa tunatafuna hivyo vitu.
Kwa hiyo mama mtu unatokea kabisa.
Jamani, nimesha kudanganya.
Chia chia.
Sasa hivi usubiri.
Hamna haja ya kuingia ndani. Nikutakie siku njema.
Lakini Mokani,
usinitafute tena.
Mokani. Mokani.
Unajua udhaifu wangu nini ndio maana umefanya hivi. Nimekusamehe.
Nisamehe. Nashukuru sana kunisamehe.
Andika wimbo, tuingie studio, uingize vocal mimi, afu mimi niwe slay queen yako.
Wow. Mimi nipo tayari.
Kabisa?
Yeah.
Basi sawa.
Lizzy, nadhani mimi nimekufikisha, ila kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani?
Unajua Lizzy, I have one something I want to tell you from my heart. If you let.
Okay. Tell me.
Thanks for using your time to listen me. Huu ndo muda mzuri ambao nahitaji nikwambie kila kitu, maana sitopata muda mwingine tena kukwambia, na nisipokwambia leo nahisi kabisa pindi nitakapoenda chuo nitakuwa ni mtu wa kulia tu na sitoweza kusoma.
Zungumza na kusikiliza.
You know Lizzy, you are a beautiful girl.
In short, mimi nakupenda sana. Natamani pindi utakapoenda chuo usiwe na mwanaume mwingine tofauti na mimi.
Unafurahisha sana Mr. Misifa. Kwa nini hukuniambia zamani kuwa unanipenda? Nimeshawaiwa. Mimi nina mpenzi wangu na siwezi kumwacha kwa sababu nampenda sana.
Hebu ona maajabu ya mapenzi. Unayempenda hakupendi, afu anayekupenda umpendi. Uona asilimia ngapi kwa mtu unayempenda kama anakupenda?
Kusema kweli, sina hata asilimia 1, na sidhani kama hata ananifikiria.
Sasa kama hata kufikiri, ya nini ujisumbue wakati mtu unayekupenda niko hapa? Come on Lizzy. Mimi nipo tayari kufanya kitu chochote kile, na hata kama ukitaka nikuoe nitakuwa mwaka huu au mwaka kesho, maana Bomson imeshaingia, akaunti tayari imeshatuna. Kwa hiyo kinachobaki wewe ni kuenjoy, kula bata na shopping za hapa na hapa.
Kweli?
Yeah. Vipi? I can hug you?
Misifa na wewe leo tu kweli?
Usio na wasiwasi. Mimi si mgeni kwako, japo ni mgeni moyoni mwako. Au ndo aibu za mapenzi zimeanza kukupata?
Misifa na wewe.
Lizzy, come on.
Chris.